Mimi hapa ni mfano mzuri wanawaambia vijana. Sisi tumetoka kijijini kabisa, kijijini kabisa. Lakini mimi wakati niko hapa chuo kikuu hiki, niko masters mwaka wa kwanza. Kaka yangu alichelewa kuja chuo kikuu. Kaka yangu alikuwa mwaka wa tatu hapa. Mdogo wangu alikuwa mwaka wa pili hapa. Mdogo wangu mwingine alikuwa mwaka wa kwanza hapa. Tuliongozana wanne. Na kwa mama tulizaliwa sita. Tulipomaliza degree ya kwanza wote tukatazamana. Kuna haja ya kuishia degree hii? Kila mmoja hapana. Tukaanza tena degree zingine. Sasa wengine wameenda kusoma nje. Lakini ukienda nyumbani wala hapakupi connection kwamba kuna mtu anayetushika mkono. Kwa hiyo ukienda unakuta falsafa ya hata vyama vya kipinzani vingine vinasema serikali haitoi ajira hivi na hivi, lakini kumbuka mtoto wako amepata nyenzo kwa sera za nchi. Nyenzo anayo kwenye begi, lakini ujasiri mdogo. Sasa ukiongea wanasema ungeanza wewe Chalamila kuto kuajiriwa na serikali. Mimi nimepata appointment tu. Si mnanielewa eh? Mimi nimepata appointment tu. Lakini nilianza majukumu ya kufanya biashara. Mimi nimefundisha vyuo vikuu. Uteuzi umenikuta niko vyuo vikuu. Na nikiwa chuo kikuu, chuo chetu kiliwahi kukosa mshahara miezi mitatu. Wenzangu wakikimbia wakaenda kuajiriwa mahali pengine. Mimi nikamwambia hata mke wangu, siondoki, ila nataka Mungu anisaidie nipoteze wazo la kupokea mshahara. Yaani niwe nakwenda tu kufundisha lakini na maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Weza kufanya. Ukiweza kuishi katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu analihamasisha ni kuzalisha kwa haki. Ukizalisha kwa haki, matokeo yake ni kujiamini sana. Na ndio maana mimi najiamini sana. Kujiamini huku matokeo yake kumesababishwa na uzalishaji wa haki. Sio kama mnanielewa hapo ndugu zangu. Sasa kuna ombo hilo, nimesema niseme haya kwa sababu ninyi pia ni wazazi. Huko tunakotoka tuna watoto. Kaa naye basi angalau watu muulize kidogo. Hata utakuta nakimbilia, unajua mpaka mtu awe anakufahamu. Mimi jana nimefanya interview ya polisi. Hawa ndio wasaidizi wangu mashahidi. Interview ya polisi. Mimi mkoa wa Dar es Salaam nilipata nafasi 60. Walioomba walikuwa 610. Tena sio walioomba, waliochujwa. Unajua nilifanyaje? Nilikuwa napita tu, nasema huyu mwili huu njoo, umbo hili njoo, dada wewe njoo, wewe hebu njoo, wewe hebu njoo, hebu njoo. Hebu tazameni tena wengine hapa. Haya, wewe JKT miaka umekaa muda gani? Anasema miezi mitatu. Sasa hebu ngoja kwanza. Wewe umekaa muda gani? Anasema miaka mitatu. Ah, wewe miaka mitatu njoo. 60 tumeipata kwa namna ambayo hakuna hata mtu aliyebebwa wala kushikwa mkono. Si kama mnanielewa mpaka hapo. Baada hapo tukafanyisha mtihani. Kwa hiyo naomba sana taifa letu hili tunapozungumza watu waache jokes ya maisha. Nikisema kwamba watu waache jokes za maisha, maisha yetu yamebadilika. Zamani ajira ilikuwa lazima uende ofisini. Lakini leo mfumo umebadilika. Vyuo vimeongezeka, watu wameongezeka, ajira zinabaki kuwa sio nyingi kama ambavyo zingeweza kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya tukawape, tunalalamikiana sana. Mitaala yetu haijatufundisha, mitaala yetu haijatufundisha. Lakini hebu niambie, na yule ambaye muda wote ameishika Biblia, anapoingia kwenye dhambi atamlaumu kwamba Yesu hakumsikia akiwa anafanya nini? Kwa hiyo ni huruka ya mwanadamu kulalamika mpaka anapokuwa kaburi.
Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu wewe unashika Biblia kila siku na unahubiri wewe mwenyewe kila siku, lakini kesho unaingia kwenye, unadondoka mwenyewe. Ni wapi Yesu ulitaka kufundishe nini? Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo haya ni mfano tu kwamba tusiwe sehemu ya mijadala isiyokuwa na tija, bali tuelekeze kama alivyosema Askofu, kukinusuru hiki tunachoona ni kama bado hakijawa na mawazo chanya. Mama yuko kule kijijini, kauza pombe, kauza mahindi, kauza sio mfugo, wewe mtoto huko usome. Ukirudi kule na mawazo yale yale ya kumkatisha tamaa mama, tena ningelikuwa ni mimi. Mimi nataka niwaambie, mimi form 5 na 6, form 5 nilifukuzwa shule. Nilipofukuzwa shule, nilikwenda kumwambia mama yangu na baba yangu, wamenisimamisha kidogo kwa sababu tulifanya jambo fulani, lakini msiwe na mashaka, wala msiwe na mashaka, shule mtarudi na mitihani itakuwa mizuri. Baadaye nikaenda tena kwa wazazi, nikawadanganya, nikawaambia mbona shuleni tumesharudishwa. Kumbe mimi nimekwenda pale shuleni. Sasa nikaenda shule nyingine ya Mkwawa, nikaanza kufundisha tuition kwa wanafunzi wa form 6 wenzangu, na mimi najifanya nimemaliza form 6 mwaka uliopita. Kumbe mimi nilikuwa nasoma kupitia wao. Sasa mama kule na baba wakawa na amani kweli kwamba shule nimerudi. Baadaye nikaenda kuwaita, nikamwambia bwana, mnaitwa kule shuleni, wamesema wazazi waende, kwa sababu wakati narudi hamkwenda. Kwa mzee wakati tunakwenda barabarani nikamwambia ukweli, nikamwambia bwana, mimi nilikuwa nimeondoka, nilienda Iringa kupiga kambi kidogo la kusoma, wala usijali. Kwa ukweli mitihani nilipotoka, kutoka kule nilikotoka, tukafaulu vizuri mno, tukaja chuo kikuu hiki. Hiki chuo kikuu hiki ilikuwa wakati huo ukipata division 1 ya point 9 hauchaguliwi hapa. Na ilikuwa kwa degree tunazosoma sisi ilikuwa mwisho 1 ya point 6 ndio unakuja hapa. Kwa hiyo tukawa tunakuja hapa kwa kiburi kabisa, tumefaulu vizuri sana. Sasa nataka kusema kwamba ninyi mnapojirevive katika uamsho huu, sio uamsho tu huu wa kiroho, ni pamoja pia na uamsho wa kujenga uwezo kwa watu tunaowaongoza kiroho. Na ndio maana mtakapotangaza mambo ya sadaka, anza kusema hapa napo sadaka zimezidi. Kwa nini? Kwa sababu za shetani, ni agenda za umaskini. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mmeona serikali ilivyo kwenye ukumbi ule wa hata library zilivyo, lakini ndio haya matokeo yake. Kwa hiyo sisi vijana pia ambao tunakwenda, wenzetu pia wanakuwa, na mimi ni mfano pia mzuri tu. Huwa sipendi kuweka kitu moyoni, bali napenda kiwe na majawabu mengine. Kama unaelekea huku na gari lako limeharibika, basi chukua uamuzi mwingine. Kodi hata pikipiki, usianze tena kusema sijui mimi ni nani. Wewe weka koti pembeni, vua tai, utavalia mbele. Kodi pikipiki ili uweze kufika. Na hayo ndio maana unakuta baba anasema sisi huwa tujielekezi mahali ambapo ni kama hapana adabu na mamlaka. Nilisema nikiwa Kagera kwamba baba anamwekea mkono labda katibu wake kwa ajili ya kuwa katibu wa kanisa, alafu katibu naye anaanza kutamani cheo cha aliyemwekea mikono. Niliongea watu wakaona, nikaona kama hawajanielewa, lakini mianzo ya migogoro mikubwa Ya makanisa mengi Tanzania ni hayo. Yeye ndiye aliyewalea, baadaye hawezi huyu, baadaye sijui nini, baadaye akivaa vizuri sadaka zetu, baadaye akifanya hivi sijui kitu gani. Sasa hayo ni maneno ambayo tusilifanye kanisa kuwa kama chama cha kisiasa. Na ndio maana sisi tunaomba usiku na mchana, na nyinyi mnatuombea. Taifa letu, ukiruhusu haya mambo yatokee katika nchi, kama alivyosema hapa leo, wamesema makelele, tumeishia kwenye makelele, si ndio? Lakini Baskofu, I can tell you, ipo siku pia katika tawala hizi kama tutakuwa ni washabiki wa kila jambo, zitakuja huko mbele tawala zinazosema haya makanisa yote yafungwe. Mtaimba, mtasali, lakini hakutakuwa kuna kanisa litakalokuwa wazi. Na ndio maana utulivu wa rais katika nchi ni utulivu wa taasisi za kidini. Utulivu wa taasisi za kidini ndio utulivu wa taasisi za serikali. Ndio amesema hapa, sisi ni wabia, ni partners. Kukiwa kuna leadership za kidikteta hapa, hamtaishi. Nakwambieni mimi. Lakini unashangaa unapokuta viongozi wa dini baadhi yetu, badala ya kuwa msaada wa kupiga goti vizuri ili tusipotee, lakini tunajiingiza kwenye malumbano ya kuwa chachu ya uchochezi, alafu mwisho wa siku nakuta mambo yanaharibika. Sasa ndio maana baba amefafanua hapa kwamba TAG haina vision na mission hiyo. Na mwishoni tena ukija kuangalia kuna makanisa hapa amesema 14,600. Nani ameyasajili? Amesajili nani? Kwa hiyo hata tu kushukuru kwamba aliyekusajili ni nani, maanake hilo nalo ni gumu. Sisi mnanielewa? Maanake ni kama Rais Samia juzi alivyosema, nendeni mkahubiri mambo ya siasa, mkafanye mikutano wote mkafanye. Mwingine akienda kwenye mkutano anaanza matusi badala ya kuhubiri sera. Si umeelewa mpaka hapo jamani? Ni hilo tu. Sasa hilo ndilo ambalo tunalisisitiza zaidi, na ndio maana kwamba ninyi mna mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba mambo yote haya yanakwenda kuwa mazuri. Gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka yako pia na roho yangu. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Makofi jamani kwa kwaya. Haya, tunaombeni pambio moja basi linanisindikiza mimi kwenda kukaa.